Karibu mtazamaji wa kipindi kinachorushwa kwako. Kipindi kiko hapa Mfariji TV na tunaendelea na series yetu Injili kulingana na Kuhani Mkuu. Injili kulingana na Kuhani Mkuu. Mara ya kwanza tulizungumzia kuhani mkuu na majukumu yake katika kuokoa wanadamu, ni mwombezi. Lakini hizi episode za pili tulikuwa tukizungumzia mavazi ya kuhani mkuu. Kama tunavyoelewa kwamba Yesu ndiye kuhani mkuu anayesimama kutuombea huko juu mbinguni. Na leo hii tutaenda kuangalia mavazi aliyovaa Yesu yalikuwaje katika mwishoni wa maisha yake hapa duniani. Tuombe. Mwenyezi Mungu, asante kwa ajili ya leo tu katika episode hii fupi. Roho wako mwema tuongoze katika Kristo Yesu. Amen. Yesu alipokuwa hapa duniani, mavazi yake yalikuwa simple. Mavazi yake yalikuwa ya unyenyekevu. Mavazi yake yalikuwa ya heshima. Sisemi kwamba tuvae mavazi ya kinamna namna, basi angalau mavazi unayovaa yawe mavazi ya staha. Na mavazi Yesu aliyokuwa ameyavaa hata wakati alipokuwa amepelekwa msalabani, wale maaskari wa Kirumi waliyatamani, maana yalikuwa na value. Tusome Mwanzo 27 fungu la 35. Walipokwisha kumsulubisha waligawa mavazi yake wakipiga kura, ili itimie neno la nabii, waligawa nguo zangu kati yao, na juu ya vazi langu walipiga kura. Maelezo mafupi tu ya Marko inaeleza scenario kwamba Yesu akavuliwa nguo akabaki uchi. Usistahili watu kusema hapa katika studio zetu hizi, uchi, ili uweze kustahili kuingia mbinguni. Alivuliwa mavazi ya heshima. Kuhani mkuu akavuliwa nguo, na zile nguo zilikuwa zina value. Lakini wale waliokuwa wanamsulubisha ambao walichukua mavazi yake hawakuwa wanajua wanachokifanya ni nini, walikuwa wanatimiza unabii. Mpendwa, wewe kama unampenda Kristo, usimsulubishe. Kuishi jinsi unavyotaka ni kumvua Yesu mavazi ya kikuhani. Kung'ang'ania dhambi ni kumvua Yesu mavazi ya kikuhani. Kuogelea katika uzinzi ni kumvua Yesu mavazi ya kikuhani. Kumfanyia mtu figisu, fitna, kumvua Yesu mavazi ya kikuhani. Mtazamaji wa Mfariji TV, usimhuzunishe Yesu. Usimhuzunishe Yesu. Ishi tabia inayomfurahisha Yesu ili naye akuvike vazi la haki yake. Usimtie Yesu aibu kwa jinsi unavyoishi, kwa jinsi unavyovaa. Pale nyumbani usimtie Yesu aibu. Pale kazini usimtie Yesu aibu. Unapokuwa bafuni usimtie Yesu aibu. Unapotumia simu yako ya kiganjani usimtie Yesu aibu. Karibu katika kipindi cha mwisho cha Mfariji TV ambacho tutakuwa tunaangazia mavazi ya utukufu Yesu atakayovaa anapokuja mara ya pili. Tuombe. Asante Yesu katika saa hii, tusamee maana mara kadhaa tumekuweka uchi kwa tabia zetu zisizoeleweka. Turehemu, turehemu, turehemu.